Hii Kenya ni Kenya ambayo tumeijenga kwa miaka mingi. Hii Kenya tumetoka mbali sana. Hii Kenya tumekuwa na amani. Kuna watu wengi sana who really want to struggle to take Kenya back. Kuna watu wengi sana hawataki amani Kenya hii kwa sababu wanataka siasa ya pesa nane. Hata umeona juzi kulikuwa na jambo ilifanyika kwa Ojwang, askari wako wanafanya investigation. Kuna mtu anaamka kwenda kuchoma magari ya Wakenya, innocent people. Unapeleka vijana waende wapige watu, unapeleka vijana waende wapige polisi, na polisi tayari wameanza investigation. IAU ile ya polisi imeanza, ile DCI imeanza investigation, ile IPOA investigation, hata wengine wameshikwa. Na bado hapa tunaweka siasa ya pesa nane, mpaka hata mtu mwingine analaumu Kalenjin community as a whole. Mtu mwenye ako Riwa hapa anajua hata what is going on, na yeye ni Mkale, hata huyu mtoto mdogo is a Kalenjin. So what? And we didn't choose to be born as Kalenjins. No one chose to be born as a Kisii. No one chose to be born where they were born. Sisi tumezaliwa na kwa bahati mzuri Mungu ametuweka tukaitwa Wakalenjin. But unapata mtu kiongozi mzima anataka to accuse a whole community na polisi wako wanafanya investigation. Sisi hata hatujui what is happening. But you want to blame a whole community just because you want to invite us to a contest of violence. Some people take peace for granted. But if you can come to my place in Kerio Valley now, where we lost a priest, mimi as a governor, I have a lot of pressure. I have a lot of things to make sure I restore peace, to support Minister of Interior and support the president to ensure that we have a peaceful Kerio Valley, entire Baringo, mpaka West Pokot, mpaka Elgeyo Marakwet. I have that responsibility as a leader. Lakini kama mtu anajua amani, anataka amani iharibike, kabla hujaharibu Nairobi, kuja nikupeleke Kerio Valley ulale siku tatu, siku nne ndio ujue utovu wa usalama inamaanisha nini. Because sometimes we take peace for granted until you go to a place where children are suffering, women are suffering, so that you can know the value of peace.
Usichokoze nchi, wacha watu wetu wakae kwa amani. Tushike nchi pamoja, twende pamoja. Hii mambo juzi ilitokezea ni uzito sana, na tulisema hata tukiwa bungeni kwamba tupatie nafasi wale ambao wanahusika kuchunguza nani alihusika na kifo ya huyu kijana, ni nani anayehusika. Na tumeona polisi saa hii wameweza kuchukua hatua, wamekamata wengine ambao wanatarajiwa kuchunguzwe. Wacha tupoeshe ili serikali wapate nafasi, security wapate nafasi ya kuchunguza.